Nafsi yangu we basi, ulofanya yatosha, acha tena kuasi
Sawaidul Ikha.
hii ni yako nafasi, hebu fanya ongoka.
Sawaidul Ikha.
Wassalamu ala ashrafil anbiya imamil mursalin Rasulina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd.
Unatizama kipindi cha Sawaidul Ikha.
Jambo la kukumbushana na kuhusiana ni neno linapotoka halirudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na akajua kwamba ipo siku mwisho wake utafika, basi achague ya kusema. Katika hili tukumbushane kwamba yako mengi ya kuzungumza, lakini cha msingi chagua lipi la kusema. Kinyume cha hivyo madhara yake yatakuwa ni makubwa mno. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa desturi yake ni mkusanyiko wa maneno mbalimbali. Amepewa mkusanyiko wa maneno mbalimbali. Alisema, khairu ma qultu ana wan nabiyun la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yeye katika mambo ambayo hupendelea kusema si mwenyewe bali na wenzake waliotangulia mitume ni kueleza kwamba hapana abudiwaye kwa haki katika ulimwengu huu isipokuwa Allah. Allah hana mshirika. Kila sifa njema, uhai na mauti ni wake, na yeye ni mweza wa kila kitu. Hivyo tujifunge kwamba unaposhindwa kwamba huna neno lolote la kusema, basi angalau chagua Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema neno gani. Kunyamaza ndiyo bora kuliko kusema. Kuna mtu mmoja aliulizwa, lima lazimta sukut, lima lazimta asukuta, faajaba lam andam qattun wanadimtu ala kalami miraran. Bwana mmoja aliulizwa, kwa nini wewe unakaa kimya sana? Akasema, siri kubwa ya kukaa kimya, sijapatapo kujuta kwa ukimya wangu, lakini nimejuta mara nyingi sana kwa kuzungumza.
Unatizama kipindi cha Sawaidul Ikha.
Hivyo tutahadhari na neno likitoka halirudi. Katika maisha ya kawaida kuna mifano mingi ambayo ya waliotutangulia, lakini pia kuna mifano haya ambayo tunaishi nayo sisi wakati tulio nao. Tapiga mfano mmoja waliotutangulia na mfano mmoja hai wa maisha tunayoishi hapa duniani, kwamba neno likitoka halirudi. Mwanamama wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa makaburini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita, akamkuta yule mama anahangaika, anazungumza mambo yasiyofaa kulingana na msiba uliomkuta. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuliza yule mwanamama, lakini jibu alilotoa alimwambia ilaika anni, maneno mafupi sana ya Kiarabu, tafsiri yake kwamba nipishe huko. Mwanamama anamwambia Mtume ampishe, kwamba msiba haukumfika yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha, lakini naye akasema maneno mafupi, as-sabru inda as-sadamatil ula, subira ni pale tu unapogongwa na jambo, umeambiwa jambo fulani, basi tulia. Lakini mifano yetu hai tulionayo ni pale mtu anapomwacha mkewe talaka tatu kwa tamko moja.
Unapomwambia mkeo nimekuacha talaka tatu, hizo ndizo zimetoka tatu. Sasa ukitafuta tena fatwa za hapa na pale, lakini imeshatoka hizo ni tatu, kwa sababu hesabu unajua wewe, 1 mpaka 2 mpaka 3 unajua. Kwa nini ukakimbilia tatu ukacha moja? Hiyo imetoka. Namalizia mazungumzo yangu kwa kuambizana kwamba tunaposisitizana kwamba neno likitoka limetoka, si neno pekee, lakini pia ujumbe wote utakaotuma.
Unatizama kipindi cha Sawaidul Ikha.
Hivi sasa tunatumiana jumbe mbalimbali kupitia mitandao. Sasa tahadhari na chunga, neno ukilitoa kwa njia ya ujumbe, hilo limetoka, halirudi tena, huwezi kulirudisha. Mwenye uwezo wa kurudisha neno ambalo umetoa, jumbe ambao umeutuma mahali popote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu hadha astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nafsi yangu wepasi, ulofanya yatosha, acha tena kuasi
Sawaidul Ikha.
toka. Hii ni yako nafasi, hebu fanya ongoka.
Kwa hiyo utaona swala ni kitu ambacho kina utaratibu maalum, na laiti kama itatekelezwa kinyume cha utaratibu, hii haiwezi kuitwa nini?
Sawaidul Ikha.
Swala.
Sala. Sasa jambo kama hili ndio maana sheria ikaihukumu ikasema hukumu ya sala ni kitu ambacho ni wajib. Hukumu salati wajiba, tena ni wajib bilkitabi wa sunna wal ijma'. Ukija upande wa Qur'ani imethibitisha wa aqimu sala wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu din hunafa wa yuqimu sala.
Wajib. La liyabudu llaha mukhlisina lahu ddina hunafa. Qimu sala.
Imekuja mahali shahidi wa yuqimu sala, na uweze kuisimamisha sala.
Sala.
Lakini upande wa sunna, upande wa hadithi zimekuja hadithi nyingi mno. Mojawapo ni hadithi mashuhuri, bunya alislam ala khamsi, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami sala,
Ala khams. Rasulullah. Ami sala. Shahidi.
kwamba naisimamisha nini?
Swala.
Ibada ya sala. Haya yote
Sawaidul Ikha. Hapa hapa Africa TV.
au haya mambo tunayozungumza yote ni uthibitisho wa kuonyesha kwamba sala ni jambo kubwa mno katika maisha ya Muislamu.
Africa TV, muongozo wa maisha.
Na sala hii uje kuona Mwenyezi Mungu alivyokuwa na huruma, sheria ikaweka kwamba watajibu salatu ala kulli muslimin balighin aqilin.
Sawaidul Ikha. Hapa hapa Africa TV.
Sala hii itakuwa ni wajibu juu ya mtu ambaye ana kigezo, na kigezo chenyewe kwamba au ni Muislamu. Maana yake sasa hapa tunagusa upande wa masharti ya kusihi kwa sala, ambapo huko tutakuja kuyaona hadi tutakapokuwa tunaenda, kwamba hii itakuwa ni wajibu kwa kila Muislamu, ni wajibu, sio khiari, midamu yeye ni baligh, kadhalika na akili timamu. Hivi ni vigezo ambavyo vinaonyesha kwamba lazima sala kwake asali.
Kwa maana hiyo utakusema kwa vigezo hivi kuna vinatisha kidogo, ikiwa sala ni wajibu, lakini Mungu amechagua kama amesema, kama wewe una akili timamu na ukubaligh lazima uswali.
Naam, naam, lazima usali,
La unajiona mwehu huko vizuri, hiyo acha.
acha
Sasa inatisha kidogo au unajifanya we bado hujabaligh, lakini yani kama ungesema la unajiona mwehu basi inatisha.
sawa sawa,
Endelea bwana, inatisha kidogo.
inatisha. Maana yake mafumu al-mukhalafa ya kwamba ilipotajwa kwamba kila Muislamu, maana yake ambaye si Muislamu si wajibu kuswali, hayumo.
Sasa ikiwa mtu hasali, manake amejitaja kwamba niko upande gani,
Ikiwa maana yake hasali, kwa maana yake na yeye kajiingiza upande wa, na imethibiti katika upande wa sunna hadithi ambayo ni sahihi.
wale hayumo. Alfarq
Ukija katika Sahihi Muslim, Sahihi Bukhari akasema alfarqu bainana wa baina al-kufri tarku salah
tarku sala faman tarakaha.
Sala.
faman tarakaha faqad kafar, wa fi riwaya wa man tarakaha faqad ashrak, kwamba yeyote tofauti inayotofautisha kati yetu Waislamu kwamba huyu ni Muislamu na huyu si Muislamu ni kitendo cha kuacha kuswali. Riwaya ya kwanza ikasema atakayeacha sala huyo tayari kisha kuwa kafiri.
Sasa hata ukisema hapa hii bana kufuru wenyewe sio kufuru ile khari ya mila kufuru neema, bado hiyo faqad ashraka inakazia maana ya kufuru.
Inakazia maana ya
Hata utasema hata kuna shirki ya neema, fakad kafara, sema naam, kufuru neema, ile neema ya Uislamu kaikufuru, hakuithamini. Twende hivyo. Lakini tukija riwaya fakad ashraka, nayo itakuwa ashraka nini?
Naam,
Shirki duna,
haiwezekani ikawa
iwe itakavyokuwa, wasfu wa shirki ni mbaya, iwe kufuru yenyewe ndogo.
na miongoni
Kufuru ni kufuru, mtoto wa nyoka nyoka tu.
shekhe, bila kukata kauli kwamba miongoni mwa vitu ambavyo Mtume alisisitiza kwa uchungu mkubwa akasema, akhwafu ma akhafu ala ummati ashirku al-asghar. Nini anachoashiria? Kwamba jambo zito na kubwa ninalohofia juu ya umati wangu litawaangamiza manake watu wengi ni shiriki ndogo.
Kwa hiyo hata ikiwa ndogo bado ni tatizo.
Ni tatizo,
Pendezi.
bado ni tatizo.
Inshallah.
Sasa hali kama hii ni hatari iliyo kubwa, lakini angalia pamoja na hivyo kwamba hii ni wajibu juu ya mtu ambaye ni baligh aqil, ambaye ndiyo tunasema manatu taklif. Bado hata hivyo, walakin imekuja sheria kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba walakin yu'maru al-auladu as-sighar, hawa watoto wadogo pamoja kuwa hawajafikia umri wa baligh, lakini bado watatakiwa kuweza kuamrishwa kuswali fi sabia, watakapofikisha umri wa miaka 7.
Sallam. 7.
Kwa hivyo hata huyu mtu mzima anayeacha anajiunga na mtoto mdogo, bado tuna nafasi naye ya kumwambia kama unajiunga na watoto basi pia sisi tutakuchukua, tutakuamrisha.
Bado watatakiwa kuamrishwa.
Huko ulikokimbilia nako sio salama, utatukuta tunakuamrisha,
Asema wakifikia umri wa miaka 7 waamrishwe min umrihim biadai, hawaweze kuitekeleza.
tutakuchapa
Lakini kaja kali zaidi wakisogea kiumri kwamba wadharabuna darban ghaira mubarrah ala tarkiha fi sinni al-ashira,
Sawaidul Ikha, hapa hapa Africa TV.
ikiwa taacha hata hawa wadogo wameacha kuswali, anazembea zembea, akifikisha umri wa miaka 10
Africa TV, mwongozo wa maisha.
apigwe ila pigo ambalo maana yake
mjeruhi chana chana na
halitamjeruhi, au kwa lugha nyingine ya kisasa ya kitaalamu ya kipindi hiki cha utandawazi au sayansi na teknolojia, tunasema isiyoweza kumwathiri kisaikolojia, bali ni pigo la kumjenga kimaadili.
Sawaidul Ikha, hapa hapa Africa TV.
Kwa sababu gani? Ulama wa ilmu nafsi tarbawi upande wa saikolojia ya malezi wanajaribu kuainisha katika malengo ya hizi adhabu za taadib, adabu za kwa ajili ya kumadabisha mtu kwa kuangalia Qur'ani na Sunna. Lengo lake si kumtesa mtu, si kwa ajili ya kumwadhibu ama kumkomoa, bali lengo ni kwa ajili ya kumwadabisha, kwa ajili ya kumtengeneza ili awe ni mtu arudi katika msingi unaotakiwa.
mwenye faida,
Wakaleta kaida wakasema adhabu yoyote iangaliwe, in afada ala tashjii alaiha, ikiwa italeta faida ya kumhamasisha yule mtoto aweze kutekeleza ibada ya sala, wa illa fala. Kama adhabu hiyo haina faida, hiyo achana nayo,
Kwa hiyo
si malengo yetu.
si malengo, si adhabu ya kukomoa,
sio adhabu ya kukomoa, ni adhabu ya
Kama tunavyomwadhibu mwizi,
ya kumtengeneza.
kumtengeneza mtu ili aswali.
kama mwizi vile.
Na hii ndio maana Mtume katika hadithi sahihi akazungumza, murru auladakum bisala wa hum abna'u sab'in wadribuhum 'alayha
La
wa hum bi'ashr, kwamba waamrisheni watoto wenu kusali kama sehemu ya kuwazoesha wakishafikia umri wa miaka 7, na muwapige lakini pigo la kuadabisha watakaofikisha umri wa miaka 10 ikiwa watazembea kutekeleza ibada hii. Na ndio maana wanachoni wa tarbia wakaweza kuifafanua kwamba in afada ala tashjii alaiha wa illa fala, kwa sababu upande wa adhabu kuna mwingine adhabu yake siyo kumpiga viboko. Wakati mwingine unaweza kumwangalia kama sisi walimu, watoto darasani, una watoto aina tofauti, na hata nyumbani kama mlezi au mzazi lazima uwajue watoto wako. Kuna mwingine ukisema unatimia mijeledi viboko, kuna mwingine kabisa na kukingia na mgongo akwambia ongeza, mpaka mwingine kama mashuleni anakwambia mwalimu, nimechoka, ongeza zingine.
Umemaliza fahamu,
Bado umemaliza.
Sawaidul Ikha, hapa hapa Africa TV.
Maana yake huyu utachoka wewe, na wala hii haiwezi kujenga. Ila kuna mwingine kimalezi, jaribu kumsoma mtu
Africa TV, mwongozo wa maisha.
Hapa hapo ki nani kuhusu adhabu.
na
Kwa kweli adhabu kwa mfano ya kupiga ikipita kiasi, matatizo yake ni yule anaadhibiwa na hata wewe unatoa adhabu, kwa sababu wewe utakuwa unapiga halafu tena utapoteza mwelekeo, utapiga popote pale.
Sawaidul Ikha, hapa hapa Africa TV.
kwa sababu ya hasira, maana yake mpaka nakukera,
Matokeo yake sasa unakuta watu wengi sasa hivi wanapelekwa mahakamani, kesi za kuumiza, mauaji kwa ajili ya nini? Hasira. Kwa hivyo hicho kitu tulizungumza kwamba ni adabu ile ambayo utaona kwamba hapa ikoje.
inafidisha.
Ukishaona huyu nunda, utafuta adhabu nyingine.
ina faida. Mfano wakatoa mfano watu wa tarbia, upande wa elimu nafsi, upande wa saikolojia ya malezi, wakasema mfano wakati mwingine hao watoto hao, sasa ni mtoto, wakati mwingine fimbo hazina faida kwake. Yawezekana mfano kwa watoto wa mjini anapenda chipsi, ukimnunulia chipsi hapo mambo umemaliza. Unaamua yeye, mfano watoto wawili watatu ama wako zaidi ya mmoja, unaambia ambaye hakusali leo sala alfajiri, leo nitaleta zawadi, na zawadi yenyewe ni kitu fulani, unajua ndicho anachokipenda, lakini ambaye hakusali hapati hata kitu, na mle wote hapa hapa, na msimpe hata cha kuonja. Katika mambo yatakayomuumiza ni hilo,
Amekosa chips leo
amekosa chipsi kuku, kisa hakusali. Na ikiwa imefika mahala pake na jambo hili analipenda, kesho ni wa kwanza msikitini tena, naamsha na wenzake, jamani,
Lakini hapo haiwi kwamba ndio ataswali kwa ajili ya chipsi.
vizuri sana. Katika moja ya salafi saleh, jina yake simkumbuki nani, lakini anasema abatu Allah 40 sana lighairi llah walana aabudu lillah. Miaka 40 nimepoteza, nilikuwa nikifanya ibada lakini si kwa ajili ya Mungu, ima kwa sababu ya jambo fulani, nahofishwa kwa jambo kitu fulani, lakini sasa mwenyewe najiamini kwamba nafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nini anachokiashiria? Wanazungumzia wanachuoni kwamba mwanadamu jinsi alivyo, mwanzo wa ibada anaanza na ibada ambayo si kwa ajili ya Mungu. Ni wachache ambao anaanza automatically moja kwa moja kwamba moja kwa moja 100% ni kwa ajili ya Allah. Mfano mdogo, sehemu za kazi, yawezekana mkurugenzi, bosi, mashallah ni mtu anapenda dini. Wafanyakazi waliokuja hapa wengine hakuna malezi kama hayo, lakini ameangukia pale kwa sababu ya kutafuta riziki. Lakini ili aonekane mtendaji mzuri na yeye anafaa kuendelea na kazi pale, kwa kuwa bosi anapenda watu wanaoswali, lazima afanye nini?
asala,
Aswali.
Aswali.
La sivyo anaweza kupoteza kazi. Huyu manake haswali kwa ajili ya nini? Na huenda kitoka pale uko nyumbani wala haswali.
lakini kwa kuwa sala ina vionjo na viburudisho, atavipata baadaye, anaingia
Lakini sasa baadaye sasa akishazoea amani itapata.
Baadaye sasa.
Naam Sheikh, nadhani tusimame kwanza hapo.
tunapanda juu
Nadhani tumeona tumeona hapa jinsi gani tunavyotakiwa sisi na sheria imetuwekea kitu kizuri kabisa cha na juhudi gani zifanyike katika kuhakikisha kwamba mtu toka katika udogo anafanya nini, anaswalisha. Nadhani sasa mashekhe wengine watakuwa labda kuna ziada ya maneno hapo. Sasa hii swala nadhani kama swala yenyewe sasa bila shaka itakuwa sasa, yawezekana watu wakawa swala yenyewe na umuhimu wake tunavyoona huu, lakini watu wakawa watu wanataka waswali lakini hawaelewi, lakini vile vile wakajikuta ndio wameshaingia ndani ya swala katika hali kama shekhe anavyozungumza za
Unatizama kipindi cha Sawaidul Ikha.
mazoea.
huo mkubwa kimazoea, afu akawa kweli hawaswali. Lakini hivi tunaisaidia vipi jamii yetu iweze kuifahamu swala? Na swala na mambo mengi sana. Nadhani mashekhe tungeanza kuangazia na huu upande mwingine wewe sawa wa moja kwa moja katika kivitendo kwa hawa watu kivitendo, kwa mtu akisikiliza mashekhe amezungumza ajue ala, ile susususu mimi niache sasa, kumbe natakiwa kumbe nifanye hivi na nifanye hivi.
Unatizama kipindi cha Sawaidul Ikha.
Ni swala muhimu kweli kweli, na katika mashekhe kama jinsi mnavyoona, nadhani insha shekhe naona na mkono nyoshe inshallah.
Sawaidul Ikha.
Ulofanya yatosha, acha tena kuasi.
Sawaidul Ikha.
Toka, hii ni yako nafasi.
Na hata hiki kitabu hiki nimekianza pale kwake Sheikh Taha huyu, lakini sikukimaliza pale.
Unatizama kipindi cha Sawaidul Ikha.
Baadaye nikapata safari wakati ule mdogo mdogo. Kuna babangu mimi ana ndugu yake alikuwa akikaa kwenye kijiji kimoja hapa njia kwenda Duga hii, ukipita Mtimbwani pale kuna kijiji kinaitwa Doda. Doda ndio kwao yule marehemu Sheikh Muhammad Bakari Burhan wa Tamta yule. Pale Doda ndio kwa babake na mamake. Kwa hiyo yule babangu mkubwa alikuwa anaishi pale. Kwa hiyo alikuja pande, kulikuwa na munasaba hivi. Kulikuwa na munasaba pale wa kifamilia. Sasa akaniona pale, basi ikatokea tu akasema mimi Omar huyu vipi? Mimi nataka nimchukue niende naye nikaishi naye.
Kuna kitu chochote ulikionyesha kizuri ndio maana akavutiwa na wewe ama ilikuwaje?
Kwa kweli mimi sielewi ni kitu gani ambacho kimemvutia mpaka akasema ananitaka mimi akaishi nikaishi naye au yeye akaishi na mimi. Lakini wakakaa kifamilia wazee wale wakaambizana wenyewe kwa wenyewe, wakamruhusu wakamwambia, sawa, kama unataka kumchukua ukakae naye huyo chukua. Basi nikaambia bwana, wewe jitayarishe, kuna safari unakwenda huko, utaenda kuishi kwa babako mkubwa. Kwa hiyo nikaondoka pale, lakini wakati naondoka pale juzu ya amma alikuwa nimeshamaliza yote. Nimemaliza na sura nyingi katika ile juzu nilikuwa nimehifadhi hasa, na kwenye Qur'an nilikuwa nimeshaanza. Kwa hiyo nilikuwa niko kwenye juzu ya pili yani katika msahafu wanavyoita. Nikaondoka pale tukaenda kule. Kule nimeishi sasa. Yule baba kule akaniambia mimi nitakupeleka chuo kimoja kikubwa sana hapa, naona kule utakwenda kusoma vizuri. Nitakupeleka kwa Sheikh Muhammad bin Salim, maarufu Tanga alikuwa anaitwa Sheikh Muhammad Salim Mrima. Huyu shekhe huyu ndio grupu ya kina marehemu Sheikh Muhammad Ayubu, na ndio waanzilishi wa ile Tamta ile ya pale Tamta Tanga Shamsia. Wazee wale ndio wadhamini wakati inaanzishwa ile Tamta. Katika wadhamini wa ile Tamta Sheikh Muhammad bin Salim ambao ndio shekhe wangu nilipelekwa huko baadaye nikasoma kwake, ndio walikuwa wazee mashekhe wa pale. Na walikuwa na utaratibu wakati ule mashekhe wa Tanga pale, kina Sheikh Muhammad Ayubu, Sheikh Suleiman Bwana, Sheikh Muhammad Salim, Sheikh ambaye nakwambia baadaye nilipelekwa nikasome kwake, na Sheikh Taha huyu wa Pongwe, kulikuwa na Sheikh wa Kibafuta kule anaitwa Sheikh Hussein Buda. Hawa mashekhe hawa, na pale kuna mashekhe wengine kina Sheikh Mfaki pale Tanga mjini, kuna kina na baadhi ya mashekhe wao ndio wakawa waanzilishi wa ile Tamta. Tamta ile ni wafanya biashara wa Tanga pale waliona kwa nini tusiwe na chuo kimoja kikubwa ambacho kitakusanya mashekhe wale wakubwa wa hapa Tanga, wao ndio wanafundisha pale, na tuchukue watoto wa pale Tanga na sehemu nyingine nyingine wafundishwe pale. Kwa hiyo lakini utaanzishaji kisheria ikabidi iundwe hiyo bodi ya wadhamini, ambao katika baadhi ya au miongoni mwa wadhamini ni Sheikh Muhammad Salim ambaye baadaye ndio alikuwa shekhe wangu mimi, nitapelekwa huko.
Alikuwemo.
Kwa hiyo yule baba yule ambaye amenichukua niishi naye akanipeleka mimi kule kwa Sheikh Muhammad Salim. Kaenda pale, pofika kasalimia pale, kumaliza, asema shekhe, mimi nimekuja lakini nimekuletea kijana huyu, nimekuletea kijana awe mwanafunzi wako. Asema sawa, anaitwa nani? Anaitwa Omar Ali. Sawa, nimempokea. Hakukuwa na maswali mengi wala nini, nimempokea. Kweli shekhe yule akanipokea, akanambia wewe tayari. Kwa hiyo nikarudi, unaona Doda, na hapo alipo Sheikh Muhammad Salim ni kijiji kinaitwa maarufu Chakachani, lakini kuna kijiji cha Chakachani niseme ni kama hapo katikati kwenye haya majengo, unakuja kando kidogo huku ndio kuna kijiji kidogo ambacho ndio shekhe alikuwa anakaa pale, nyumba yake pale na madarasa yake pale na hivyo, na wanafunzi wengi. Kwa hiyo ataweza lakini kuja, akaambia inshallah atakuja, ataweza.
Kulikuwa na ugumu gani mpaka akakuuliza hivi?
Ugumu kwa sababu kule ambapo alikuwa mzee amenichukua yule mzee babangu mkubwa, tunakokaa kule Doda, kama ukienda Mombasa ukipita Mtimbwani, Kibiboni, alafu unaingia Doda. Na wakati huo kulikuwa na Doda mbili, moja ni ya barabarani ambayo ndio kwa Sheikh Muhammad Abubakar Al-Burhani, ndio kwao pale, baba yake yuko pale. Sasa ile yetu ambayo nilikuwa mimi nakaa mimi ni Doda, unaingia ndani kidogo mkono kulia, unaingia mbele ndio kuna kijiji.
Ndani.
Yote ni Doda. Kuna Doda ya barabarani na Doda ya ndani, wanaita Doda ya ndani hiyo. Sasa aliuliza hivyo Sheikh kwa sababu kutoka pale Doda ile pale uende Chakachani kule
Kipande.
ni kipande. Kuna njia ya mkato, lakini kuna bahari, kuna mkono wa bahari umepita mto, lakini lazima uende na barabara hii kubwa ya Mombasa ya Tanga hii, utoke barabarani utembee mpaka Kibiboni, Kibiboni unaingia kushoto unakwenda Chakachani.
Bila shaka wakazi wa Tanga wanaelewa hiyo mitaa ambao wanakaa maeneo ya huko.
Wanaielewa kule, utakuwa wanaielewa ambao wakati ule. Kwa hiyo mimi nikawa tulikuwa tuko wengi vijana pale, tukawa tunasoma kule, tunakwenda asubuhi tunatoka tunakwenda tunasoma, jioni tunarudi, kila siku hivyo isipokuwa Alhamisi na Ijumaa. Pale naweza kusema kwamba kiasi kikubwa sana cha elimu yangu ya dini imetokea pale.
Imetokea pale.
Sasa tumekwenda pale tumekuta kuna kaka zetu wao tayari ni walimu wakubwa, masheikh na nini, wengine tayari wameshataharaji pale, wanafanya shughuli zao, wanasomesha, wengine wanafanya kuja wanasoma wanaondoka, na wengine wako pale pale bado, lakini wakubwa zetu. Kwa hiyo na sisi tukaenda pale, nikaanza pale. Sasa kufika pale nimesoma, nikaendeleza Qur'ani, nimeendeleza pale nilipofikia, lakini baadaye nikaambiwa kwamba sasa tutaanza mwanzo wa Qur'ani. Tunajua umeshasoma juzu hizi hapa na tukusikiza unazijua kuzisoma nani. Tunaanza mwanzo wa Qur'ani, kwa maana tunaanza Suratul Baqara. Tukaanza hivyo na kwenda hivyo. Madarisi zetu hizi zina utaratibu katika kusomesha Qur'ani. Baadhi ya madaris kishamaliza juzu amma, anaingia juzu ya Tabaraka hii, wal mursalatu urfa, anakwenda hivyo, hal ata ala linsani, anakwenda ya ayuha mudaththir.
Unatizama kipindi cha Sawaidul Ikha.
Akimaliza juzu ile pale anaingia juzu ya Qad Samia, hivyo kupanda juu wanasema.
Anaenda hiyo.
Baadhi ya madaris utaratibu wao, shamaliza juzu ya amma mwanafunzi anaanzishwa Suratul Baqara, anakwenda hivyo, nasema juzu ya Alif Lam Mim, anakwenda hivyo, anamaliza juzu ile, anaingia
Alif Lam Mim.
Fanya
sayaqulu hivyo.
Sawaidul Ikha.
Kwa nikaambiwa kwamba utakuwa hivyo.
yangu wepasi ulofanya yatosha, acha tena kuasi.
Sawaidul Ikha.
Hii ni yako nafasi